Ni Roho Mtakatifu, sio mimi. Mtukuzeni Mungu kwa ajili yake, hata mtukuzeni Mungu kwa ajili yake. Na wewe mtukuze Mungu kwa ajili ya vitu ulivyopona hapa ndani. Mtukuze Mungu kwa ajili ya watu waliopona nyumbani kwenu. Kuna vitu vimefanyika na hutaki kuviweka wazi kwa sababu ya madhabahu hii. Kuna vitu vimefanyika nyumbani kwenu. Vimefanyika vitu ambavyo hata shetani mwenyewe anaogopa. Maana kama ulikuwa hujui kulima, sasa unalima. Hakuna kitu kikubwa kama kujiweza mwenyewe. Ukawa upigipigi simu unatafuta chochote. Yaani wewe ukitaka soda Coca-Cola, pu. Ukitaka nini pu. Ukitaka nini pu. Umejua na duka ya simenti kwa wapi? Umejua nondo zinauzwa wapi? Umejua kuhifadhi fedha. Umejua kusuluhisha watu. Umejua kusimama kwenye nafasi yako. Una uwezo wa kwenda mahali paliposhindikana ukamalizana nao. Birthday hii inapita na familia yako. Umemaliza hiyo 10?
Tayari mtumishi.
Tayari wa 10. Sasa kabla hatujaendelea kidogo, nataka nisome kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5, Yakobo 5 mstari wa 13. Alafu tutafakari hapo, kazi ianze. Wangapi wanafunguka? Wangapi wamefunguka? Mungu amekuwekea Musa mbele ambaye ana miujiza mikubwa kuliko. Mungu amekuwekea Musa mbele. Akikutana na Farao atamuonyesha ishara zote. Yaani maana yake Farao adui yako, mtu anayezuia, mtu anayekupinga, mtu anayebomoa watoto wako, mtu anayefanya kitu tofauti ambacho ukitaki. Farao hataweza kuhimili moto wa Musa. Ehe. Mstari wa 13. Yakobo 5 mstari wa 13.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Watu wote, hebu rudia mpaka mtu aelewe. Rudia tena, wewe turudie tena.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Yaani mtu yeyote, mtu wa kwenu maana yake ni mtu wa kanisa. Mtu wa kwenu ni mtu wa familia. Akipatikana na shida, sio wewe umempata, yeye akipatikana na ugonjwa, sio aombewe. Oh, kanisa hamjanielewa. Kanisa hamjanielewa. Sio aombewe, na aombe hata kama hajui kuomba. Oh, niombee hapa, niombee hapa. Wewe umeomba nini? Haishiki. Ndio matokeo unaamini mora, unachota mora hapa, unaenda nao, wewe huombi, unaenda unajaza nyumbani kwako. Mpaka hapa pamekuwa peupe. Halo. Ukiomba hapo ulipo pakanyaga pana moto. Kama unao unaelewana na mimi mpaka madhabahuni. Nataka leo tuelewane mimi mpaka madhabahuni. Mtu unataka muujiza wa Mungu hautoki kwa lazima. Unataka hii speaker, sio lete lete lete. Unaomba.
Kwa unyenyekevu. Ukisikia mtu amekaza maombi, anataka kitu fulani, ni unamwambia Mungu, ninajua ulimvusha Petro kwenye maji, na mimi usiniache nikazama. Wacha niwaulize swali. Hivi utaombewa uwanja wa railway, uwanja wa ndege utaombewa, unapewa maji, wewe mwenyewe hujui kuomba, hayo maji yatafanya kazi? Wangapi wanasema haifanyi? Haifanyi. Lazima ujue kuomba, na sio ile kuomba ya bla bla. Leo lazima mbadilike. Leo lazima mbadilike. Wakati unaongea na Mungu, tambua ya kwamba yeye ndiye muumba mbingu, yeye ndiye ana kila kitu, yeye ndiye ameshikilia kila kitu, yeye ndiye ameshikilia kila kitu, ameshikilia uhai wako. Na uache kulaumu. Nilisema mchumba ameondoka, ulimdaka kweli, alikuwa na magari, lakini ametoroka. Alikuwa na magari manne, katoroka. Kila anayekusemesha sasa ni yule wa zamani ambaye hana nini? Hana nini? Hana funguo tatu. Yuko hivi hivi, lakini ukimwangalia ana bidii. Macho yako hayawezi kuona. Macho ya Mungu yanaona sana. Ndio maana wakati Samuel anakwenda kumpaka Daudi mafuta alikosea, kwa sababu aliangalia watu wenye vitambi kama wewe, lakini sio maneno ya Mungu. Alafu wacha nikwambie, njia za Mungu hazichunguziki. Unakodhania sio. Wanaoleta msaada wako njiani, wamebeba magari ya vitenge, wamebeba vitambaa vya kushona, wako njiani na huwajui, na huwajui. Wanaokuja kukuinua huenda hawana rangi kama ya kwako. Nini kitawapata? Nisaidie kusema kwa sauti, maombi. Oh, watu hawasemi. Nini kitampata mfadhili wa mtoto wako? Hey, wote sema maombi. Na usiseme eti umeomba sana, nimeomba sana, sijibiwi. Usiombe kwa dharau. Ukitaka Mungu afanye kitu, tulia naye. Hata ukisukumwa, tulia naye. Tulia. Hata kama simu zinaita, ziache ziite. Sema Baba ni wewe, wewe ndiye mkubwa. Kuna vipawa vitatokea, kuna vipawa ambavyo unavyo. Nilikuambia Mungu akifunga mlango mmoja, anafungua milango saba. Milango hiyo saba haipatikani kwa kusema ni huu hapa, ni huu hapa. Weka magoti chini. Mwambie mwenzako na usiamke haraka. Useme na Mungu. Useme eh? Eh? Na acha kuangalia angalia pembeni, hapa ulipuliwi. Acha kujikuna. Leo ni siku ya kumpokea mgeni. Wangapi wako tayari? Unyenyekevu. Sitoi unabii leo, unyenyekevu. Roho Mtakatifu atakupa mwenyewe unabii. Inua mikono yako juu. Saa imefika. Oh, shuka tena. Endelea kuomba.
Twende kwenye Roho Mtakatifu. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Shuka kwenye nyumba zote, shuka kwenye nyumba zote. Mikono yako iwe juu. Roho, nguvu za Mungu ziwafuate walio tayari. Usimzuie Roho Mtakatifu afanye kitu ndani yako. Oh, endelea kujitakasa. Endelea kujitakasa, endelea kujitakasa. Endelea kujitakasa. Kama siku ya Pentekoste, Roho. Endelea kukaa vizuri, kaa vizuri. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Hey, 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 hey. Siku. Mkaribishe mgeni wewe. Mkaribishe mgeni, weka mikono juu. Oh, shuka tena. Mkaribishe mgeni azaliwe ndani yako. Ama mkaribishe. Ya Pentekoste, Roho shuka. Endelea kumkaribisha, endelea kumkaribisha. Moto ya Pentekoste. Weka mikono juu tafadhali. Na siku ya Pentekoste. Imbararabo shararabo rikayana baba. Ho, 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 ho. Achia mikono. Omba. Omba, omba, omba. Oh. Omba, omba. Yes. Yes, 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 yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ikarababosh. Ikararabosh. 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 Rikayanabosh. Ikararabosh. Robababosh. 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 Rekababosh. Rebababosh. Rebababosh. Robababosh. Yes, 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 yes. Yeah, Rababasaya. Yes. Rosantarabos. Riandabos. Señor, Señor, Señor. Ribayandabos, Shabos. Yes. Achia sauti. Achia sauti. Yes, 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 yes. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Abudu. Abudu. Yes. Ribo yorobo serebo saba. Karama sandarabo sandarabo. Rikababa sayanabo saba. Kerereba sandarabo saba. Korobo sayanabo. Rababababo shabababo. Ye rababa sayanabo. Hey, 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 hey. Achia nguvu za Mungu. Achia nguvu za Mungu. Yes, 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 yes. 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 Nguvu za giza. Oh, rababasaya. Oh, rababasaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, achia sauti ya Mungu. Achia sauti ya Mungu iseme na wewe. Achia sauti ya Mungu iseme na wewe. Achia izungumze na wewe. Achia nguvu za Mungu ziingie. Zinatengeneza makao. Yes. Oh, rababa yorebosh. Hey, kererebosa yamaba. Achia nguvu za Mungu ziingie. Unyenyekevu. Oh. Hey. Hey. Yes. Mikono ikae juu. Mikono yako. Mikono yako. Mikono yako. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, rababa shandaraboseke. Kora mama sayanabosa. Oh, rababa sekerobos. Oh, rababa saya. Thank you, Jesus. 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 Maisha yako yabadilike. Maisha yako yabadilike. Uchumi wako ubadilike. Oh, rababa santa. Oh, rababa sayana bosaba. Oh, kerebo sandarabo. Ikandarabo sekriondo micheno. Riba sayana bosa. Kararabo sayana bosa. Rama santarabosa. Kokorobo sekerebo saya. Rikakarabo sekababa. Sherebo sandarabo sayanabo. Kararabo sekerebo sayanabo. Ropa baba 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 baba. Shekerebo sayanabo shaba. Karama sayanabo saya. Pakarama sayanabo. Shekerebantulabosha. Rika baba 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 baba. Shokorobosh. Radusa, radusa, radusa. Rama baba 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 santa. Shekere mantulabosha baba. Roho Mtakatifu, jenga kila nyumba. Jenga kila nyumba. Jenga kila ukuta Bwana. Jenga ukuta uliobomoka wa imani. Yes, Lord. Yeah, baba. Yeah, baba. Oh, baba baba sayamba. Shiri bosayana bosa. Kora baba sayana bosa. Karama santa bosha kirero. Roba yana bosa ya. Shikarama santa bosa. Radusa bayonaba. Shikarama yana bosa yenebo. Kora baba sayana bosa baba. Kara baba sayana bo. Kara baba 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 saka. Shikiribo sayana bosa. Kora baba sayanda bo. Kora baba sayana bosa. Rao rao baba sayam. Era baba saya. Era baba saya. Era baba saya. Wow, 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 wow. Falme zinaporomoka. Ufalme wa ugomvi unaporomoka. Vurugu zote za familia. Vurugu zote za familia. Hasara zote. Yes. Wasamee, wasamee, wasamee. Nenda bila kulalamika. Mungu anafungua mlango mwingine. Mungu anafungua mlango mwingine. Ora baba saya. Nenda, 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 nenda. Nguvu za giza. Hakuna nguvu ya giza inaweza kuzuia. Hakuna nguvu ya giza inaweza kuzuia. Hey, shekaraba. Shekaraba. Hakuna nguvu inaweza kuzuia. Nenda mwenyewe. Oh. Oh. Naona vitu vikubwa vinatoka nyumbani kwako. Naona vitu vikubwa vinatoka nyumbani kwako. Naona roho ya mafarakano inaondoka. Mafarakano yanaondoka. Ondoa uchungu. Vipawa vinafunguliwa. Vipawa vinafunguliwa. Angalia, njia zinafunguka. Njia zinafunguka. Yes, mpokee huyu mgeni. Azaliwe ndani yako. Azaliwe ndani yako. Azaliwe ndani yako. Azaliwe ndani yako. Kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote. Hiyo roho ya umaskini inaondoka. Kazana, kazana. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh. Oh. Kuna watu wanafufuka. Kuna watu wanafufuka hivi sasa.
Imani inafufuka. Imani inafufuka. Yes. Imani inafufuka. Oh. Thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus. Sante Yesu, asante Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wow. Kuna upako unaanguka nyumbani kwako. Kuna nguvu zinaanguka nyumbani kwako. Kuna nguvu zinanyesha. Kuna nguvu zinanyesha. Yes, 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 yes. Imbarabayando bo shaba. Yes, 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 yes. Yes. Yes.
Tunajiachia. Roho Mtakatifu.
Nguvu za giza. Uchawi wote. Uchawi wote ambao unakuzuia ninauporomosha. Angalia mikono inafunguka. Hatua zako zinaachia. Hatua zako zinaachia. Haleluya. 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 Nguvu za giza zimekosa mwelekeo. Leo ni staili ya tofauti, sio kama kawaida ulivyozoea. Saa imefika, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Saa imefika uwezo wako kujulikana. Kile ambacho Mungu amekuitia duniani unakwenda kuonekana. Wakati huu sasa ni wakati tunarudi kwenye viti tukae sawa sawa. Thank you Jesus. Sante Yesu. Jinsi ulivyo Yesu anakujua. Jinsi ulivyo Yesu anakwenda kukutumia. Wakati huu sasa tunaelekea kwenye tukio lenyewe ambalo Bwana aliliunganisha na mahubiri yake. Tukio la leo ni tukio la birthday. Wote ambao wana vidonda vya tumbo, wana virusi fulani fulani, wana mafua, wana magonjwa sugu, pressure, low pressure, high blood pressure, vyote, udhaifu wote Bwana anauondoa leo. Yale maji nimeyaombea, soda nimeombea, champagne pia nimeombea, itafanya kazi ya ajabu sana. Kama hujawahi kutambua siku yako uliozaliwa, leo inarudi kwako. Kama hujawahi kuzawadiwa, na wewe unakwenda kuzawadiwa. Jina lako linakwenda kutambuliwa. Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, kuna jambo umepambana nalo, unakutana nalo kwenye chupa ya soda.